Jina langu ni Mchungaji Daniel Ikwabe na ninazungumza kutoka katika studio zetu za Ikwabe Injili TV. Nipende kukukaribisha kujumuika pamoja na sisi, ualike marafiki zako ili tuweze kushirikiana katika ujumbe huu wa neno la Mungu. Usiwe mchoyo ukabaki kusikiliza na kutazama peke yako, waalike wengine, watumie linki ili tuongezeke katika familia hii ya Injili tunapomsubiri Yesu anapokuja mara ya pili. Siku ya leo tunalo somo la pekee ambalo Mungu amekusudia tuweze kushirikiana, liweze kutusogeza karibu na ufalme wake. Basi tupate kuomba tunapoanza somo letu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, sante kwa ajili ya pendo lako lililokuu. Sante kwa ajili ya mtazamaji. Tunapohitaji kujifunza neno lako hili, ukatuguse na Roho wako Mtakatifu, mtazamaji akapate kuelewa. Mimi ambaye ninawasilisha, Mungu wa mbinguni, ukanitumie kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Somo letu la leo tunalipata katika kitabu kile cha Samuel wa pili. Ukisoma kitabu cha Samuel wa pili sura ile ya 11. Biblia inaeleza habari za mfalme Daudi. Anasema ya kwamba hata ikiwa katika mwanzo wa mwaka mpya, wakati ambapo wafalme huenda vitani, Daudi alimtuma Yoabu na maofisa wake pamoja na Waisraeli wote kupigana. Nao waliteka nyara Waamoni na kuuzingira mji wa Raba, lakini Daudi alibaki Yerusalemu. Biblia inaeleza ya kwamba huu wakati wa vita katika utawala wa Daudi, wafalme walienda vitani kupigana. Lakini anatuambia ya kwamba Daudi yeye hakwenda, alimtuma kiongozi mkuu Yoabu aende vitani, ila Daudi yeye alibaki nyumbani. Biblia inatueleza ya kwamba wafalme wengine walikuwa wapi? Vitani, ila Daudi hakwenda vitani. Somo letu lina kichwa kinachosema hitaji kidogo, anguko la milele. Hitaji kidogo, anguko la milele. Sasa mfalme Daudi wakati wa kuwa vitani, yeye hakuwa vitani. Sasa anapobaki nyumbani, wenzake wakiwa kule vitani wanapigana, yeye amepumzika, maana ni mfalme, amelala. Kafika jioni, ukiendelea kusoma sura hii inaeleza ya kwamba mfalme akaamka. Alipoamka akawa anatembea tembea pale ikulu, kwenye orofa lake la ikulu pale anatembea tembea. Wakati akitembea, mara akamwona mwanamke anaoga. Anapomwona mwanamke anaoga, anajaribu kuuliza wasaidizi wake, yule ni nani? Wanamwambia ya kwamba yule ni Bathsheba, mke wa Uria Mhiti. Aha, Daudi alipomtazama yule mwanamke akiwa anaoga, Daudi akaingiwa na tamaa, akamtamani, akamwambia wasaidizi wake, muiteni. Akatumia madaraka aliyonayo, akatumia mamlaka aliyonayo, akaamuru aletwe ikulu. Yule mwanamke akaitwa, akaja ikulu. Sasa anapokuja ikulu, mwanamke huyu analala na Daudi. Kumbuka ya kwamba huyu ni mke wa mtu, mke wa Uria, mke wa mwanajeshi ambaye yuko vitani anapigana. Mwanamke akarudi nyumbani, maisha yakaendelea, siku zikasonga, wiki zikapita kadhaa. Baada ya muda fulani, mama huyu akajisikia tofauti ndani ya mwili wake, akahisi ya kwamba ndani ya tumbo lake tayari kuna mtoto ambaye ameanza kuishi. Tayari akaanza kuhisi hali fulani ambayo sio ya kawaida. Anaposikia hata mapishi fulani yamefanyika, harufu ya mafuta, mama anahisi kutapika. Huenda ni katika, kama ningekuwa ni katika ulimwengu wetu wa leo, tungemwona mama huyu akienda kwa wauza mahindi, maana wajawazito masaa ya jioni utawakuta kwa wachoma mahindi, wako pale wanasema ya kwamba tayari aliyeko tumboni anamsukuma, anahitaji mahindi. Kwa hiyo tungemwona mama huyu Bathsheba akihudhuria maeneo kama hayo kupata mahindi.
Lakini mama huyu anatuma taarifa kwa mfalme, anamwambia mfalme, huku tayari ulichokifanya kimezaa matunda. Mfalme akaingiwa na hofu, akaona aibu ya kwamba kama watu watajua ya kwamba mimi mfalme ndiye ambaye nimefanya jambo hili, wataniona mimi sifai. Sasa nifanye nini? Mfalme akawaza cha kufanya ili aweze kuficha uovu wake. Akatuma ujumbe kule jeshini, kule vitani, Uria aletwe. Uria akaja, akaitikia wito wa mfalme. Sasa anapokuja, mfalme anamwambia, nimekupatia ofa, nimekupa likizo, wewe utaenda nyumbani ukapumzike. Ajabu ni kwamba huyu mwanaume alikuwa hajui kinachoendelea, lakini akasema la, siwezi kwenda. Alilala getini pale ikulu pamoja na walinzi, akasema haiwezekani, jeshi la Bwana liko vitani, linapigana, linapambana na maadui, na mimi nikalale nyumbani mwangu na mke wangu, haiwezekani. Akalala pale getini. Roho wa Mungu alizungumza naye akasema, usiende huko. Huenda yeye alikuwa hajui nini kinachoendelea, lakini hakuweza kwenda kwa sababu Roho wa Mungu alimzuilia asiende huko. Akalala pale. Baadaye mfalme anapata habari ya kwamba Uria hakwenda nyumbani, hakulala nyumbani. Maana mfalme alitegemea kwamba kama atalala nyumbani, basi itakuwa ni rahisi Uria kuamini ya kwamba yeye ndiye ambaye amempa ujauzito mke wake. Lakini mfalme akaona hii haitoshi, huyu Uria amekataa, hebu ngoja nitafute njia nyingine. Njia aliyoitafuta na mbinu ambayo alitengeneza, kikaandaliwa chakula, wakaitwa watu pale, Uria naye akaitwa. Uria akala pale, Uria akanywa pale, akanyweshwa na pombe, lakini Uria bado alikataa kwenda nyumbani kulala, bado alibaki ikulu. Haya yanapofanyika, mfalme anagundua ya kwamba mbinu zake zote hazijafanikiwa. Anaamua kutumia mbinu ya mwisho, anatumia silaha ya mwisho, anaandika waraka, anamtuma Uria yeye mwenyewe aende nao jeshini. Anapofika pale kwa Yoabu mkuu wa majeshi, anampatia ule waraka. Uria alikuwa ni mwaminifu huku njiani, hakusoma ule waraka, maana alikuwa ni mwanajeshi mwaminifu, tofauti na wewe ambaye ungepewa waraka ungesema ngoja niangalie kuna nini humu, lakini Uria hakuangalia. Anapofika kule vitani, waraka umeandikwa ya kwamba mpange Uria katika kikosi ambacho kinakabiliana na maadui, kikosi cha kwanza akutane na mashambulizi makali ili auawe. Na kweli Yoabu akampanga Uria, akakutana na mashambulizi makali. Ukisoma Biblia katika sura ya 11 ya kitabu cha Samueli wa pili inasema ya kwamba akashambuliwa akauawa. Mfalme akawa amefanikiwa. Sikia nikwambie, haya yote yanatendeka kwa sababu ya kutokuzingatia mambo kadhaa. Na jambo la kwanza ambalo mfalme hakulizingatia ni wakati. Hakuwa na matumizi mazuri ya wakati. Kumbuka ya kwamba wafalme walipaswa kuwa vitani, ila yeye hakuwa vitani, hakuwa mtunzaji wa wakati. Unapaswa kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Mfalme hilo hakulizingatia. Sikia nikwambie, na wewe ambaye unanitazama leo, hebu jitahidi kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Mfalme anatumia madaraka yake vibaya, anamuua Uria Mhiti. Wewe ambaye unatumia madaraka vibaya, wakati fulani hata unawaumiza wenzako kazini, unawachongea wengine, unawafukuzisha kazi, unatumia madaraka yako vibaya. Sikia nikwambie, habari njema kwako ni hii: kuna siku moja atatokea mwenye mamlaka, mwenye madaraka kukuzidi, na wewe atakufutilia mbali. Usiwe kama Daudi ambavyo alitumia madaraka yake vibaya. Acha kutumia madaraka yako vibaya, tumia vizuri kwa ajili ya ufanisi wa kazi kwa mwajiri wako na kwa ajili ya utukufu kwa Mungu wetu. Nachotaka kuambia ni kwamba yale ambayo unayafanya wewe Huenda kwa namna moja ama nyingine yanaathiri familia yako, yanaathiri kizazi chako, yanaathiri watoto wako. Habari hii tutaiangalia kwa kina katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13. Na kabla hatujasonga, ukisoma katika sura ya 12 ya kitabu cha Samueli wa pili, baada ya kuwa Uria amefanya utumbo alioufanya ambao haukumpendezesha Mungu, Mungu alimtumia mjumbe. Mungu anamtuma nabii Nathani. Ukisoma katika sura ya 12 Samueli wa pili aya ya kwanza inasema, basi Mwenyezi Mungu akamtuma nabii Nathani kwa Daudi. Nathani alikwenda akamwambia, kulikuwa na wanaume wawili katika mji mmoja. Mmoja alikuwa tajiri na mwingine alikuwa maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo wengi na ng'ombe wengi, lakini yule maskini alikuwa na mwanakondoo mmoja jike ambaye alikuwa amemnunua. Alimtunza naye akakuwa nyumbani mwake pamoja na watoto wake. Alimlisha mwanakondoo huyo chakula kile kile kama chake na kunywea kikombe chake, naye pia alikuwa akimpakata kifuani. Mwanakondoo huyo alikuwa kama binti kwa yule mtu maskini. Siku moja yule tajiri alifikiwa na mgeni. Basi tajiri huyo hakutaka kuchukua mmoja wa kondoo wake mwenyewe au ng'ombe wake amchinjie mgeni wake, ila alikwenda na kumnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake akamchinjia mgeni wake. Ninasoma kutoka katika toleo la Kiswahili cha kisasa. Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kuona uovu alioutenda Daudi, Mungu anamtuma nabii Nathani aende kwa Daudi. Anapofika anaanza kumsimulia, anakuambia kwamba kulikuwa na tajiri mmoja, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa na ng'ombe wengi, na kulikuwa na maskini mmoja ambaye alikuwa na kondoo wake mmoja. Sasa Biblia inaeleza ya kwamba huyu tajiri alitembelewa na wageni. Alipotembelewa na wageni, badala ya kuchukua ng'ombe wake ama kondoo wake, akaenda kumnyang'anya yule maskini. Daudi anapoambiwa habari hizi kama mfalme, Daudi anasema ya kwamba kama ni mtu huyu ambaye ametenda mambo haya anapaswa kuuawa na anapaswa kulipa. Nathani anamwambia ya kwamba si mwingine bali ni wewe ambaye umelala na mke wa Uria na umemuua Uria. Daudi anapoambiwa habari hizi, moyo wake unaingiwa na huzuni, moyo wake unajawa na hofu, moyo wake unajawa na hatia. Anatambua ya kwamba amemkosea Mungu na amemkosea Uria, amemkosea Bathsheba, amekosa kwa ulimwengu, amekosa kwa wanadamu. Daudi anafanya maungamo ya dhambi yake. Ni mara ngapi Roho Mtakatifu amekufunulia dhambi yako na unakataa kuungama dhambi yako? Wakati fulani amemtuma mjumbe, Mungu amekutumia ujumbe kuja kwako, lakini anapoleta ujumbe kwako unaukataa ule ujumbe. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Tafadhali, unaposikia sauti ya toba ikizungumza na wewe, sauti ya Mungu ikisema na wewe, ikikusihi ufanye maungamo, fanya maungamo ili uokolewe. Sikia nikwambie, kama kuna maombi ambayo Mungu anayasikia kwa haraka sana ni maombi ya toba. Kwa nini? Mungu anataka wewe uokolewe. Mungu hahitaji mtu yeyote apotee. Mungu anataka kila mmoja apate kuokolewa. Hebu sikia sauti ya Mungu inapozungumza na wewe. Nimekwambia kwamba wakati tunapotenda dhambi katika maisha yetu, kuna dhambi ambazo zinaleta athari katika kizazi chetu. Ukisoma katika sura ya 13 ya kitabu hiki cha Samueli wa pili na sura ile ya 13 utakutana na kisa cha Absalom, Amnon na Tamari. Hao walikuwa ni watoto wa Daudi. Ukisoma vizuri anaeleza ya kwamba huyu Amnon mtoto wa Daudi ilifika hatua alipotazamwa alionekana amedhoofu afya yake, anaumwa. Sasa rafiki yake Yonadabu akamwendea akamuuliza, una nini rafiki yangu? Anamwambia ya kwamba ninampenda ndugu yangu Tamari. Huyu Tamari alikuwa ni dada yake na Absalom. Sasa Amnoni anamtamani dada yake, Biblia inasema ya kwamba anaugua. Yaani inafika hatua mtu unatamani kutenda dhambi fulani hadi unaugua, hadi unadhoofu afya yako kwa sababu tu unahitaji kufanya jambo lisilofaa. Ndio maana nakwambia kwamba hitaji kidogo, anguko la milele. Kuna vitu ambavyo unatamani kuvifanya ni vidogo sana, ila matokeo yake ni ya kuangamia milele. Amnoni anamsimulia Yonadabu. Yonadabu anamwambia, mbona jambo hili ni rahisi? Kumbuka kwanza, wewe ni mtoto wa mfalme. Lolote ambalo utamwomba mfalme atasikia, atakufanyia, atakutendea, atakupa. Amnoni anakubali kumsikiliza, anamwambia kwamba mwombe baba yako aje uzungumze na yeye, na atakapokuja mwombe amruhusu Tamari akuandalie chakula. Atakapokuandalia chakula, hiyo ndio fursa utakayoitumia. Na kweli Amnoni anaongea na baba yake. Baba anapopata taarifa ya kwamba Amnoni anaumwa, baba anaenda kumwona. Anapoenda kumwona Amnoni anamweleza, anamwomba Tamari aje, na kweli Daudi anaruhusu Tamari anaenda. Tamari anapoenda anamwandalia mkate. Anapofika hatua ya kula, Amnoni anaomba wale wasaidizi wake waondoke ndani, wabaki yeye na ndugu yake. Wanapobaki wawili pale, Amnoni anazungumza na ndugu yake, anamwambia shida yake, anamuhitaji. Anapomwambia habari hizo na huku amemshika mkono, Tamari anamwambia haifanyiki hivi katika Israeli. Ongea na baba yangu, muombe tuoane, omba. Haiwezi ukafanya uchafu kama huu. Amnoni anasema Amnoni anamvuta kwa nguvu, anamteza nguvu. Kwa lugha rahisi, anambaka ndugu yake. Hitaji kidogo, anguko la milele. Baada ya kufanya hayo aliyoyafanya, Biblia inasema ya kwamba akamchukia machukio makuu. Haukuwa upendo, zilikuwa ni tamaa tu. Ukiendelea kusoma Biblia inaeleza ya kwamba Absalom kaka yake na Tamari hakupendezwa na hilo jambo. Baada ya muda kupita, Absalom akaamua kulipiza kisasi, na kisasi alicholipiza alimuua Amnon. Hitaji kidogo, anguko la milele. Alijifurahisha kwa dakika chache, kwa sekunde chache, lakini matokeo yake akapoteza uhai wake. Kuna vitu ambavyo unavitamani ambavyo shetani amevitengeneza, ameitengeneza dhambi, ameikaanga, ina harufu nzuri, inavutia, inanukia. Unapoingia na kunaswa, mpango wa shetani ni kwamba wewe uangamie pamoja na yeye. Anatamani ufe katika dhambi. Huyo unapokufa umepoteza fursa yako ya kuishi milele. Lakini wewe ambaye unanitazama sasa, bado unayo nafasi, bado hujafungiwa rehema. Huu ni wakati wako wa kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Siku moja nikiwa mtoto, nakumbuka niliwahi kushuhudia mwizi mmoja anapigwa. Huyu mwizi alipigwa sana, lakini hakufa. Walimpiga na mawe, piga, lakini hakufa. Alianguka na kuinuka, ila hakufa. Huyu mwizi mwisho wa yote akaomba maji ya kunywa. Alikuwa anahisi kiu, akaomba maji. Watu wakamwambia, nenda ukanywe katika mto Mori. Huu ni mto ambao ni maarufu huko kwetu. Huyu mwizi baadaye akaanza kujikongoja, anatembea, akatembea, mwisho akaenda. Lakini baada ya muda tukasikia tena yule mwizi ameiba. Awamu hii hakupona, walimuua. Nini ambacho nataka kukwambia? Huyu mwizi licha ya kwamba alipigwa sana, bado alikuwa na kiu ya kuendelea kuiba. Huenda tunasikia maonyo, lakini bado tuna kiu ya kutenda dhambi. Tuna kiu ya kutaka kuendelea kuwa waizi. Tuna kiu ya kuendelea kung'ang'ana na ulimwengu huu. Sikia nikwambie, kiu yako unapaswa kuipeleka kwa Yesu. Ukiipeleka kwake, Yesu atakupatia maji ya uzima. Sikia nikwambie, wakati fulani watu wanang'ang'ana kujishibisha na kujinywesha kwa maji kwa kiu ya muda. Sikia nikwambie, usitake kunywa maji kutosheleza kiu yako ya muda, bali ruhusu maji yabubujike ndani yako, usione kiu tena. Tukienda kwa Yesu tunapata maji yaliyo hai na Hatuwezi kuhisi kiu tena. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 25 unakutana na kisa cha Esau. Esau, hawa walikuwa ni watoto wa Isaka, Esau na Yakobo. Sasa hawa vijana, mmoja alikuwa mkulima, mwingine yeye alikuwa ni mwindaji. Esau alikuwa ni mwindaji. Sasa ukisoma vizuri kisa hiki kinaeleza ya kwamba siku moja Esau alienda kuwinda. Alipoenda kuwinda, siku hiyo alichelewa kurudi, ila habari njema ni kwamba alipata mawindo. Aliporudi alimkuta ndugu yake Yakobo ameandaa chakula. Anasema ya kwamba chakula chekundu. Biblia nyingine zinaeleza kwamba kilikuwa chakula cha dengu, chakula kitamu kinachovutia. Anapofika pale ndugu yake anamwomba chakula ndugu yake, ndugu yake anampatia masharti. Ukisoma katika mstari wa 29 sura ya 25 kitabu cha Mwanzo anasema, siku moja Yakobo alipokuwa anapika dengu, Esau alirudi nyumbani kutoka mawindoni, ana njaa sana. Kwa hiyo akamwambia Yakobo, nafa njaa, tafadhali nigawie chakula hicho chekundu nile. Ndio maana walimpa jina Edom, yaani mwekundu. Yakobo akajibu akamwambia, kwanza niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, sawa, niko karibu kufa, haki yangu ya mzaliwa wa kwanza itanifaa nini? Esau anakubali anapoambiwa na ndugu yake kwamba amuuzie uzaliwa wake wa kwanza ndipo ampe chakula. Hivi unaweza ukafikiri vizuri kwamba kama Esau angekosa mlo mmoja huu, je, angelikufa? Kukosa mlo mmoja angelikufa? Kitu ambacho hakiwezekani. Asingelikufa kwa kukosa mlo mmoja. Alikuwa na mawindo yake, angeweza kuchoma akala, lakini anasema ya kwamba yafaa nini nife? Yafaa nini huu uzalio wa kwanza? Nife ninao, kwa nini nisiwachie tu? Esau anakubali kuuza uzaliwa wake wa kwanza kwa mlo mmoja. Hitaji kidogo, anguko la milele. Na wakati fulani Yakobo kuwa ametabiriwa ya kwamba ndugu yake atamuinamia, ndugu yake yeye atakuwa ni mtawala kwa ndugu yake, lakini anaamua tu kuharakisha mambo haya, na kati yeye ilikuwa ishatabiriwa ya kwamba itakuwa hivyo, anaamua kumuuzia ndugu yake chakula. Na Esau na yeye anakubali kuuza uzaliwa wake wa kwanza, kama ambavyo leo watu wengi wanakubali kuuza utu wao. Na unapouza utu wako unapoteza thamani yako, na unaweza ukauza ukawa umeuza milele, ukawa umepoteza fursa yako ya kuishi milele. Hitaji kidogo, anguko la milele. Unapaswa kujiuliza leo, ni nini ambayo ni kiu yako? Ni kiu gani ambayo wewe inakusumbua, ambayo usipokaa vizuri, usipomuita Yesu itakupoteza? Sikia nikwambie, Daudi yeye alitumia fursa vizuri. Alipoendewa na Nathani alikubali kuungama. Daudi hakuogopa, licha ya kwamba ule ujasiri na uhodari wake na uimara wake katika wakati kama huu unatikiswa, kama wewe ambapo unakosea, unapotenda dhambi, unapomwona mwingine ametenda dhambi kama ya kwako, unaogopa kumwonya kwa sababu atakunyoshea kidole ya kwamba na wewe naye mbona umetenda hivi. Sikia nikwambie, Daudi hakuogopa kiasi hicho. Hata wewe unapoanguka, usiogope kuwakanya watu wengine, usiogope kuambia habari njema kama hizi, maana usipofanya hivyo utawaacha wafe katika uovu wao. Sikia nikwambie, mwombe Mungu akusaidie uweze kusimama. Mwombe Mungu akusamehe makosa yako. Mwombe Mungu akupatie kiu ya kumtafuta yeye kila itwapo leo. Hitaji kidogo, anguko la milele.
Yale mambo ambayo ni madogo unayoyapuuzia, unayaona kana kwamba ni ya kawaida, usipoyachukulia hatua, usipoyaungama, usipomwita Yesu asimame na wewe, haya madogo ndiyo ambayo yatakuangusha. Siku ya leo muombe Mungu akupatie nguvu upate kusimama. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wakati fulani tumeisikiliza sauti ya Shetani na yeye ametupatia kiu ya kutenda uovu. Mungu wangu, ninaomba wakati huu kwa ajili ya mtazamaji ambaye anasema ya kwamba hata yeye amekuwa muhanga kama kina Esau, kama Daudi, kama Amnoni, na yeye anasema ya kwamba anakuja kwako kuyasalimisha maisha yake. Yesu, tafadhali umpokee mtoto wako huyu, mpatie ushindi katika maisha ya kila siku, mpatie ushindi dhidi ya dhambi, mwezeshe asimame, atembee katika njia ambazo zinakupendeza. Asante kwa sababu utafanyika baraka kwake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hivi ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu, amen.